Kuna place fulani huko China ambayo ni ya hatari sana, ni moto sana. Hiyo place ingine hapo China, sheria ni tofauti na huko Kenya na Tanzania. Unajua mara nyingi huko Kenya ama Tanzania ama Uganda ama kwingine, ukifanya kosa unaelekea jela. Either unafungwa kifungo cha maisha ama miaka fulani, alafu baadaye kama adabu. Lakini kuna place ingine huko China nimeifurahia sana. Yaani once ukiua mtu ama ukifanya kosa kubwa sana haswa kuua mtu, wametengeneza place ingine moto unawaka throughout. Kwa hivyo iwapo wewe umeua mtu na wewe unauliwa unakupitia kwa moto. Kuna meza fulani wametengeneza na mashine fulani ambayo itakuwa inakupitisha ndani ya moto. Na umbali wa moto ambao unawaka ni mita kama 28, 25 meters ndani. Huyu ni urefu. Kwa hivyo iwapo umefanya makosa makubwa ya kuua mtu haswa, hilo ndio kosa ambao wananiona kama kuwa kubwa sana hapo hiyo place. Kwa hivyo kulingana na sheria yao unapitishwa ndani ya moto. Umeweka juu ya meza, alafu umefunganishwa vizuri huwezi hata kuhepa, alafu mashini inakupitisha pole pole kwenye huu moto ambayo urefu wake ndani ni mita 25. Kwa hivyo unachomeka, unachomeka kitambo umalize, unajua na mwendo ni wa pole pole. Kwa hivyo unachomeka kitambo ufike ule upande mwingine, napata kama umechomeka. Napata ya kwamba umechomeka, hata familia yako itakuwa ngumu kukutambua kama wewe ni wao. Hiyo place nakutafutia jina kamili, alafu nitakufafanua zaidi. Naitwa Maskini Msomi.